Yeah, so guys, kuna hii video ina trend hapa hivi ya udem na uchali. So udem ni baada tu ya church wakona, wacha tumalizane na hii mchezo. So hii video ilifanyika.
Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can save £50 per person. That's £200 off for a family of four. We've got millions of free Child Place holidays available, with 22 kilograms of baggage included. Book now with Jet2 Holidays. Package holidays you can trust. ABTRA National Protected.
Unaona? So huyu jamaa aliamua sita waste time na tushapatana, wacha ikuwe venye inakuwa. Na kuna hii story inasemanga nimekumark. Kuna hii word fulani inatumika Kenya mara mingi, wasee wanasemanga nimekumark.
Ni challenge. Mimi unakataa kunidinya uko na dem. Ha! Nitakudinya. Hata kama ni 3 years nimekumark, ni mimi na wewe. We go back to the drawing board, we restructure, we come back.
We conquer. Yeah.
Hata kama itachukua forever, wewe tu nimekumark, kwenye tutapatana tunamalizania hapo hivyo. So wasee waliamua kugongeana ni constant, like mahali popote tunapatana, iwe ni kwa choo, ni kwa bafu, ni kwa choo, ni kwa gari, kwa kanisa. Because huyu dem ukiangalia hiyo environment vizuri ilikuwa kanisani, and again ilikuwa Sunday, sawa sawa. So huyu jamaa aliona amepata nafasi, wacha itumie vizuri. Stick to the channel kupeleke na motaratara hadi mwisho. Now Kenyan Prince, kuna venye kulikuwa na rumors fulani kwamba alikuwa anatafutwa na deadliest police hapa Nairobi, Kanairo. So kuna huyu police fulani anajiita Saigon, I think ni Saigon the Punisher. So huyu karau anaogopewa sana. Huyu karau anaogopewa sana na mavijana wa Nairobi. Like huyu karau amesikika Nairobi mzima. So huyu ni msee mwenye akianza ni kukufuata, like huyu ni karau mwenye anakupatia warning, anakuambia ni aje, fanya kitu fulani na fulani ama uende home. Juu mahali popote tutakutana na wewe, mazee wewe jua tu life yako imeishia hapo. Unaona? So wasi wanamtambua kwa kazi nzuri anayoifanya. Na kwa kazi nzuri anayoifanya ni kushughulikia wezi na magaidi na majambazi. Now, Kenyan Prince ako kwa hii story kwa sababu Kenyan Prince ako na gun.
Sawa? Kuflaunt ni mbaya. So, sikia niwaambie. I hope government hakuna. Sawa? I hope government hakuna. Lakini naogopa TikTok watanigongea. Naogopa TikTok watanigongea. Mnaona? Mnaiona? I hope TikTok wasinigongea. Mimi si rika yenu. Mimi nakuinua risasi ya matako.
Sawa sawa. So kuna I think ilikuwa Friday. No, I think ilikuwa leo ni I think it's Sunday. Okay, kama ilikuwa Sunday ilikuwa Saturday. So Kenyan Prince alikuwa na gun, alikuwa na ka shotgun, pistol that is. Alitoa hivi live akataka kuonyesha watu walikuwa watu mashabiki wake wenye wanaofuata TikTok. Alikuwa live akaamua kutoa aonyeshe ni aje, mimi nakwanga nimejipin, unaona? Niko na mali yangu na ndio hii hapa. So mimi msinione niko hivi na hivi na hivi. So hiyo clip ikakuwa ina circulate, unajua TikTok venye inakuanga. So hiyo video ya Kenyan Prince ikawa imefikia ule Saigon the Punisher. Now Saigon the Punisher akawa nasikia ameambia Kenyan Prince afanye aje, aende to the nearest police station a report. Unaona? Aende to the nearest police station a report, na like aende to a report kwa nearest police station, alafu Saigon atajua kujulia, atajua kuanzia hapo mpaka kwenye watafikishana, ajue either kama hiyo ni gani iko licensed ama bado hayuko registered na government. Unajua mara mingi msee akiwa na kiburi anajuanga, hii kiburi yenye niko nayo ni kwa sababu ya najua kitu nafanya. Unajua huwezi anza kuwa na kiburi na unajua okay, mtu anakuanga na kiburi kwa sababu ya na sababu zako, unaona. So Kenyan Prince baada ya kusikia hiyo story alikuwa anasema aje,
Kazi yako unapunish watu, unapunish nini? Nijua hatujapatana ama nipatana watu umepunish ndio utatii fuom. Hata mimi naweza kupunish. Sawa? Sawa my guy? Sawa? This is not a coward. If you are dangerous, I am dangerous, sir. If you are dangerous, sir, I am dangerous, yes. If you are dangerous, yes, I am more dangerous, yes. If you are more dangerous, yes, Sisi wote tutaenda mbinguni basi. Huyo Saigon mnataja taja anaua watu ni nani by the way? I want to know who is this that has the right to kill people in the Kenyan law. Who is it? I want to know him. Hata mimi niko rada yake mbaya. Nataka sana kujua nani wako na right ya kuua watu, to threaten lives. Is he a court of law ama who is he? I wanna know. Tell me.
Unasikia like ako rude, ana sound rude. Una get, ana sound rude. But kuna hii video yenye alikuwa amesema alikuwa ameomba msamaha kwa gavana, akasema ni aje, ilikuwa bahati mbaya, but to the Kenyan government maze, ninaomba msamaha.
To the Kenyan government, that happened by mistake. It wasn't intentional. Hata nyinyi mmeona, it wasn't intentional. I'm very very apologetic. Niko na license, it's licensed. Alafu kitu ingine ni nini tena? Ni nini kitu ingine?
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Naona. So kuna hii video bado yenye Kenyan Prince anasema ni aje, ule polisi mwenye mnasema anatishia wasee maisha ako wapi, nataka tumalizane. Unaona, nataka tujuane, like nataka tuonane one on one. Nataka tuonane one on one. Kumbuka huu ni karau mwenyewe, like huu ni karau mwenyewe akikupost kwa account yake ama like akikupost kwa story zake ni kama anakuambia ni aje, we nimekumark. Unaona, we nimekumark.
Kuna mtu nimemark. Kuna mtu nimemark wa.
Tutakutana mahali ama tunafaa kupatana. So inamaanisha kuna venye The Punisher na Kenyan Prince, so Kenyan Prince anafaa kutafuta, anafaa kujua venye atapatana na The Punisher because amemwambia I report to the nearest police station. Failure to that, sasa itabidi so Kenyan Prince atatafutwa sasa kama notorious, atatafutwa kama mwizi ama gaidi. Unaona? Now huyu dem wa South Africa, unaona venye amevaa, anakaa msee mwenye anakaa mtu wa church. Sawa, si akai mtu wa church. Huyu ni msee ametoka kanisani. Sawa? Obvious ametoka church. Hii tu ni baada ya church. Msee akaona ni aje, wacha at least tupige, unajua venye mtu mnakuanga amemaliza church, sasa inakuanga wacha tu at least wacha tu tupige pige story hapa hivi juu sina kitu ya kwenda kufanya kwa nyumba, na wewe pia una kitu ya kufanya kwa nyumba, wacha tuongee ongee, unaona? Hiyo ndio unapatanga kama mnapanga viti, kama mna like bado alikuwa na nafasi, bado walikuwa na, waliona wanaweza kuwa na time ya kukaa hapo church, unaona? So masaa zimesonga songa hivi, wasee wameenda, kila mtu ameenda, ikakuwa sasa huyu jamaa amebaki na bibi ya wenyewe. Kumbuka huyu dem ni wife ya wenyewe, unaona? So huyu dem ni wife ya wenyewe. Kwa sababu huyu dem ni wife ya wenyewe, watu baada ya kuenda huyu alibaki, unaona? So kwenye si uko sure ni sijui kama huyu dem, sijui kama huyu ni pastor ama bado ni like kama ni mwanakwaya, sababu hii hivi venye huyu madam amevaa lazima huyu ni mtu wa kwaya, unaona? Hawa ni watu wa kuimba ma praises. So guys, niko na swali. God atakuexpose mahali popote kwenye like God anakuexpose, atakuexpose, si ndio? Hakuna kitu itafanyika kitu God akose kujua, sawa? So huyu dem na huyu chali waliamua watakulana nyuma ya kanisa, sawa sawa. Tutangoja wase waende alafu tuchangamuke. Now kuna niga fulani tu ilikuwa imetulia huko kwa nyumba yake ama sijui ni wapi, alikuwa anapita kwa barabara akaona sijui, but huyu mwenye alirecord lazima alikuwa tu shughuli zake, akaona na hawa watu hii kufuatana wanafuatana hii wanashikana shikana ni kama kuna mahali kwenye inaelekea. So ako najua akaamua kutulia hivi, akaona wacha niwapimie hata mimi nione mtafikisha wapi hii story, sawa sawa. Kufuatililia akapata kumbe bana mlikuwa muimalizie hapa, Kumbe mlikuwa muimalizie open mbele ya wasee, mnakulana mbele ya watu aje? How? Sawa, kukulana iko, lakini sasa na wewe ni bibi ya msee, sawa? Sikani kuchukua nafasi, like chukua space, chukua room, tafuta room, hata kama ni wife ya wenyewe, no, tafuta room na huko. But si ati na advice, yeah, kama wewe uko married mazee, kwa tu msee mloyo kwa your marriage, sawa sawa.
Yeah, kuwa tu msee loyal kwa marriage yako. Sasa umeolewa na bado unafanya fanya tabia gani kwa barabara? Na mavijana wa kucheza kwaya ama vijana wa kucheza keyboard, mara mingi inakuanga hivyo. So unaweza pata huyu boys ni mtu wa kucheza keyboard, alafu sasa huyu labda ni mtu ya pray, ya kuimba nyimbo za sifa na kushukuru. So unashukuru nini wakati tabia yako na sifa zako za haziendani? Ndio maana God anakuexpose mahali popote tu, like huwezi jificha. Unaona, God atakuexpose mahali popote kwenye atataka kukuexpose. So nasikia huyu demu ameolewa, kuna sister yake nasikia ametext hapo, ametweet hapo, I think ni Twitter, ametweet akasema ni aje huyu bwana yake akijua hiyo story mazee, hivyo ndio marriage yake itakuwa imeisha. So huyu demu anafaa kujua bwana yake kama angejua, angekumbuka mapema ako na mzee, angeenda kushikana na huyu kijana wa kucheza keyboard ama huyu Asha, sawa? Hata kama ni mwimbaji, wewe unaenda kukulana na mtu ya wenyewe kwa nini? Kwa barabara, okay, kwa nini mahali open? Hata kama ndio alikuwa amemark, si ndio? Yeah, hata kama alikuwa amemark na ilikuwa imechukua muda, si, tafuta mahali basi, tafuta place. Na unajua vitu kama hizi ndio zinafanyanga unapata msee anasema kushinda niende church afadhali nikae kwa nyumba. So yeah. So vitu zingine hii vitu mingi zenye Christians wanafanya ndio zinafanya watu wengine wanaona afadhali nikae home. Sawa? Afadhali nikae home kushinda niende church. Sasa nienda church kufanya nini? Kama hii ndio tabia yenye huyu anafanya,